Kuna vyakula vitatu. Kuna chakula cha kwanza ni cha kiroho, utakipata wapi? Kanisani au wapi? Msikitini. Cha pili ni chakula cha kiakili. Cha nini? Kumbe roho huwa inanenepa. Ikinenepa roho unakuwa connected na nani? Na Mungu. Chakula cha kiakili ndicho hicho ambacho unakula wapi? Kula hapa sasa, ambacho kinakusaidia kuwa tajiri. Kwa hiyo wewe kama unakula chakula cha kiroho cha kiakili, au unakuwa maskini. Unakuwa ni mtu ambaye unaweza kukemea mapepo, unaswali sana lakini maskini. Ikitokea michango ya msikiti wako pale, una hela kila mwaka. Michango ya kanisani una nini? Sadaka. Sababu unakula chakula cha kiroho, lakini Mungu ameweka na chakula cha nini jamani? Cha kiakili ambacho tunakula hapa sasa, cha mindset. Ndio maana kwenye kitabu changu kinaitwa Ulevi Maskini na Tiba Yake nimeandika kwamba usitumie muda mwingi kujiburudisha badala ya kujielimisha, kwa sababu akili yako ina aina ya chakula ambacho unatakiwa kufanya nini? Ule.